Sawa. Kwa hivyo wajihisi vipi sasa hivi?
Na nafuu kiasi, daktari.
Basi basi itakusaidia. Hivi sema kwamba Neema wanakuja kuchukua leo.
Naam.
Sasa tukaweze kuwasubiria waje tujue.
Eh, sawa sawa.
Shikamoo.
Marhaba Neema, naona kwamba mwalimu wako ameweza kupata taarifa. Kwa hivyo nitawaacha kidogo na shughuli alafu nitarejea.
Haya daktari, asante.
Mama, leo naona una haya.
Naam, sina tatizo, ni dawa tu ndizo zinazonipa uchovu. Lakini nanyi pia mnajua kuwa mifuko yenu inaingia king'onda. Inabidi mnitoe hapa niondoke nikarejee nyumbani.
Na wala usiwe na shaka kuhusu mifuko kufilisika. Afadhali hata hiyo mifuko ikafilisika, lakini maradhi yasikufilisi afya.
Mama naye mbishi sijui kaa nini.
Asna wala hata si ubishi, maadamu nina nafuu kiasi hiki, ni bora kuondoka. Wajua madaktari wameshafanya kazi yao, naye Mola amebaki kuridhia kazi ya mikono hiyo. Nayo mifuko yenu hiyo, jamani, pesa sio mchanga. Sasa ni bora tu niondoke.
Kwani una biashara gani nyumbani ambayo unawafia ita?
Aa, jamani, nimeuacha mtama wangu kule, sijui kama umevunwa.
Mama haya mtama ndo anakutia jaka moyo.
Kwani hujui kwamba mali yake ndo mali yake mtu ndo roho yake? Dogo hilo eh?
Yaani hata ukapewa vyote hivi bila afya itakufaidi nini?
Muulize dada, itamfaidi aje?
Wanangu, mimi nimeuacha huo mtama, sijui kama umevunwa, na kama umevunwa sijui kama kazi hizo zimeenda sawasawa. Haya, baba yenu je naye? Labda hata maji yamemuisha ndani, anajikunyata kama kifaranga yatima kule.
Ah, mama.
Mimi hapa nala nahudumiwa na baba yenu. Aanze na kinyesi cha kuku asubuhi, ng'ombe, vyombo, labda hata maji yamemwisha ende kuyateka mwenyewe.
Cheki mama. Mama, bado baba ni kijana. Baba bado ni kijana. Cheki.
Wewe Asna, wewe
Ah.
lakini we mtoto naona unataka nife haraka, si ndio? Baba yako ni kijana eh? Yaani aanze kwenda kuteka maji kisimani, wazee wenzake watamuona vipi kwamba amewasomesha nyinyi watoto wake wenye mmeniweka hapa mjini? Neema, nataka kuondoka. Aya, jamani, vipi nimewaacha wajambo?
Wajambo.
Ah, vipi mume wangu?
Hajambo.
Sijamwona hivi sasa, amekuwa kwa ama?
Watu wa siku hizi wanakuwa mjini au
Mama ngoja. Wacheki, mtoto nimemwona kwanza akiwa hivi mdogo, akiwa mdogo, siku hizi amekuwa mkubwa, mkubwa hivi. Juzi nimeenda kwao, eti ananifunza, akajitia kunifunza hata akanipe homework.
Ah, hizo ni akili zangu jamani,
Baba naye anasema
Kaza kama za baba.
hizo ni zangu, yaani zinatia na kunasa.
Za baba.
Asna, hizo ni akili zangu, zinatia na kunasa kama mashine.
Baba naye anasema zake ndo sumaku.
Haina tatizo wanangu, maadamu nimejaliwa kumwona huyo mjukuu wangu, nikamshika kwa mikono yangu hii nikampa baraka, mi hata sasa nitaenda nikiwa nime.
Ah, mama, mara ngapi tumekukanya hizo glasi?
Pepo mbaya ashindwe.
Kemeo ashinde kabisa. Ashindwe. Ashindwe kabisa.
Haina tatizo wanangu, lakini mauti yakija hivi mtayazuia?
Hatuna shida na yaje, lakini haufai kuyalika.
Haya, Neema jamani, vipi Bunju?
Hajambo.
Sijamwona jana, juzi, leo, ama ako katika zile shughuli shughuli zake za hapa na pale.
Unamjua huyo naye, yaani hatulii kiguu kama
Jamani ni hivi aje akaja kunisalimia kwa maana na ana bidii kweli huyo mwanangu.
Ana bidii lakini murua hana, hana kabisa.
Alikwambia eti kwamba hana adabu.
Lazima aniambie. Si mimi naona.
Unaona nini? Alikwambia kwamba ana hiyo huo ukweli na labda ana mali na inaliwa na baili.
Acha nikwambie mama. Ana bidii lakini anafaa kujua. Anafaa kujua.
Asna, Asna,
Sijamaliza. Sijamaliza madhe, sijamaliza.
maliza.
Sijamaliza madhe. Unacheki, ako nayo mali yote, ako nayo lakini hawezi saidiana.
Utakuja kuliwa na mchwa.
Ah, mama, unajua Asna, nadhani mimi nilikosea kwa kuchagua, lakini nishachagua na nyuma hakurudiki.
Msho.
Nina jeshi lake.
Asna, kumbuka kuwa msema usahau, ila msemewa hasahau. Sasa chunga usikuje kumvunjia mwenzako ndoa yake.
Wapi?
Hey, alafu niligundua kumbe ako na culture shock.
Na hiyo culture shock ni nini?
So ulisema ulisoma ukamaliza shule. Wacheki maze, culture shock ni wakati hali zinakinzana. Mshtuko aina fulani. Ah, basi dada tuambie kukaendaje?
Na nilipokuwa katika hizo pilika pilika pia niligundua ana culture shock yake. Yaani haelewi ni vipi mtu atajitolea kuisaidia familia mzima badala ya yeye mwenyewe kujiendelesha. Kwake familia ni yeye, mke na watoto.
Pindi.
Wewe hata ni kama si mtoto wangu. Neema jamani, kamuite daktari, mlipe bill tuondoke.
Sawa. Ah, twende dada tukakamilishe bill. Twende.
Daktari.
Naam. Naam. Mgonjwa ni Sara. Kwa hivyo matibabu yake pamoja na dawa na malazi katika wodi itawagharimu 30,000.
Ah.
30,000.
Haya basi utapata, nitakupatia kadi yangu alafu tutakamilisha hayo maisha.
Ah, bill. Haya. Kweli.
Haya, twende mama. Kuja twende tukalipe bili.